Asante sana Jesse John. Kwa ujumla ni pambano ambalo linaonyesha watu walipumzika, kwa hiyo kila mmoja amerudi akiwa na tamani kucheza mpira mkubwa, lakini akiwa anajaribu kuangalia msimamo wa ligi unasema nini, na hivyo avune nini kuendelea kupata faida ya mechi chache zilizobaki. Lakini kwa ujumla ni mechi ambayo iko very competitive, licha ya kwamba ufundi sio mwingi sana kivile. Nafikiri inaweza ikawa inasababishwa na mazingira ya uwanja. Uwanja wa Kambarage Shinyanga ni mkavu mkavu hivi, kwa hiyo nadhani wachezaji kidogo ile comfortability ya namna gani ya kukusha ile mipira na hasa wakati wanapopokea pasi sio kubwa. Kwa hiyo unaweza kuona sehemu kubwa mipira inachezwa ya kupiga tu mbele, hasa Mwadui wanacheza ile mipira kupeleka mbele ili wahi kufika. Yanga amekuwa na faida ya kujaribu kutulia wakiwa wanasaidiwa na mstari wao wa nyuma ambao unajaribu kuanzisha mashambulizi ya haraka haraka, quick reset. Labda niende kwenye viashiria vya kiutendaji licha ya takwimu nyingi ambazo ninazo za namba, lakini niende kwenye KPIs, Key Performance Indicators. Tunaona nini ambavyo kitaalamu unaweza ukavizungumza na mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa akaweza kufuatilia na kupata walau ABC ya nini kinachoendelea. Unasema football traits, football technicalities. Yanga wako njema sana mbele, wanakimbia wengi, wako aggressive, wakiongozwa na Ditram Nchimbi mwenye kuonekana kuwa na kiu kubwa ya kutaka kupata bao, na ameonekana kuwasumbua walinzi wakati wa Mwadui, anakimbia na nguvu. Tunamjua Nchimbi sio mwoga, lakini tu ni kwamba bado hajaweza kupata mipira ambayo ni miepesi ya kuweza kujigeuza ikawa bao, lakini kwa ujumla wanacheza vizuri pale mbele. Wanajaribu kuanzisha mipira haraka haraka kwa kutumia ukuta wao wa mstari wao wa nyuma wakiongozwa na Lamine Moro. Alafu Kevin Yondani ambaye anacheza leo kama holding midfield ama defensive midfield katikati ya walinzi wawili wa Yanga, wanajaribu kupeleka mipira haraka mbele. Nafikiri ni kwa sababu ya mazingira ya uwanja. Uwanja si rafiki kivile kwa ajili ya kucheza grass cutter football ama grass cutter passes, na watu wakascreen wakaondoka na mipira. Kwa hiyo wanaogopa, kwa hiyo inawasaidia washambulie goli kwa kuanzia nyuma. Kwa hiyo Yanga wanashambulia nyuma mstari wa katikati, nyuma mstari ambao unaamua nani aanzie wapi, nani aende wapi, kwa maana ya zone za kiwanja. Lakini Yanga pia wazuri hewani kwa maana ya back line, area management wako vizuri. Sasa Mwadui lazima wafikirie mara mbili, wanakuja na plani gani, plan B ya kukatiza kwenye ukuta wa Yanga ambao kuna wachezaji mahiri sana, hasa pale katikati wanaopiga vichwa. Fullbacks za Yanga ni fupi, lakini ni wazuri kwenye ground skills, football skills, wana control mipira. Jafari Mohamed kushoto na Juma Abdu Mnyamani kulia wameonekana kuwa wazuri mno kwenye track ama kuzuia mashambulizi ya washambuliaji wa Mwadui, na hasa kwa mipira ya side penetration passes wameshindwa Mwadui kufanya vile. Ni kazi ya mwalimu na viungo wao kuona anakuja na plani nyingine ya kuweza kuifanya back line ya Yanga ifunguke. Yanga kingine ambacho wanafaidika nacho ni function ama utendaji mzuri wa flanks zote mbili, kulia na kushoto. Wana faida ya ma wing backs kwa maana ya Juma Abdu pamoja na mwenzetu Jafari Mohamed, lakini pia wana faida ya kuwa na mawinga wakabaji ama tunaita wide attackers. Deus Kaseke anakaba, kwa hiyo unamuona anakimbia, anaanzisha mashambulizi, lakini anarudi nyuma kumpa msaada Juma Abdu, kitu ambacho kinamfanya aweze kuwa na faida ya kuzuia mipira miepesi. Lakini wakati ule ule wanacheza pamoja, collective play, wanakwenda pamoja. Winning spirit Yanga iko vizuri na wanajaribu kwenda kasi licha ya kwamba wamekuwa na majaribu. Kwa upande wa Mwadui ni wepesi kujiunga pale katikati, lakini midfield haina utulivu wa kutosha, lakini wanarudi haraka, kwa hiyo wanabana uwanja. Hawana washambuliaji wawili wanaoonekana, disconnected twin strikers. Kwa hiyo wako disconnected baada ya kuwa connected, lakini rhythm ya Mwadui uioni, back line, midfield, forward line uoni, mipira inakwenda tu kwa bahati bahati hivi, wakitumia high balls, semi high balls na full au complete high balls, low volley na high volley. Hamuna final passes ama penetration passes, lakini wanakwenda hawafiki ndani ya boksi, hawaendi deep kwenye boksi. Lakini all in all, Jesse John na wapenzi wasikilizaji wa TBC Taifa, mpira una hamu.
Hapa yeyote yule bado ana nafasi sawa na mwenzie, licha ya Yanga kutangulia, wanahitaji wafanye kazi ya ziada. Itategemea cardiorespiratory endurance, muscle endurance pamoja na speed endurance ili waweze kuhimili heka heka za mwadui. Na mwadui pia mipango inabidi ibadilike kulingana na mwalimu alivyosoma mchezo, waje na plan B waweze kucheza mpira kwa kuonyesha ni wenyeji wa uwanja huu wa Kambarage hapa mjini Shinyanga.